Ya kukabiliana na vita ya maneno ambayo kila mmoja wetu huwa anakabiliana nayo wakati mmoja au mwingine katika maisha yake. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Nani ambaye hajawahi kusikia maneno? Nani ambaye hajawahi kusema? Okay, niulize hivi, nani ambaye aliwahi kusemwa na akaumizwa na maneno? Maneno yaliwahi kukuumiza kwa namna moja ama nyingine. Kama sio kazini, nyumbani. Kama sio nyumbani, rafiki zako au mtu wako wa karibu unayempenda, au maneno kwenye mtaa unaokaa yalizungumzwa kwa namna moja mingine, yakagusa sehemu ya maisha yako na ukajikuta unaumia. Yale maneno yakawa majeraha kwenye maisha yako. Bwana asifiwe sana. Kuna maneno ambayo yanaweza yakawa ni mazuri, ya kusifia, ya kupendeza, kutokana na wadhifa wako au haiba yako kwenye eneo unalokaa au mtaa unaokaa, kazi unayofanya. Lakini kuna maneno yanaweza yakazungumzwa yakabadilisha hata tafsira yako ya kawaida. Lakini sio hivyo tu, yakakutenga na watu. Sio hivyo tu, yakakufanya usiamini mtu yoyote kwenye maisha yako. Kuna namna moja ama nyingine uliyekutana na maneno yakakufanya ukae mbali na watu, yakajeruhi moyo wako. Lakini sio hivyo tu, kwa sababu ulifungua mlango kwenye maisha yako, yakaleta vifungo na mashambulizi ya adui kwenye maisha yako. Kuna watu leo wanapitia hali fulani za kimaisha, si kwa sababu hawaombi, ila kuna mahali walifungua mlango wa maneno na adui akapita akaumiza maisha yao, akapata advantage ya kutesa maisha yako. Lakini kama Mungu aishivyo, aliyetupa hili neno siku ya leo, kuna mtu anafunguliwa mahali katika jina la Yesu. Kuna mtu anapona mahali katika jina la Yesu. Kwa hiyo kama ni wewe, anza kujenga imani ya kwamba leo kama kuna neno lolote liwe kunenwa kwenye maisha yako na likafungua mlango wa adui kwenye maisha yako, Mungu analifutilia mbali kwa damu ya Yesu. Chochote unachokitamka kwenye maisha yako kinaumba. Ndio maana Biblia inasema mtu atakula matunda ya kinywa chake, na tumbo la mtu hujawa na matunda ya kinywa chake. Tumbo ni nini? Inaweza ikawa biashara, familia, watoto, jamii iliyokuzunguka. Maneno unayozungumza yakoje? Maana siku moja katika maneno unayotamka lazima utavuna. Kwa lazima uwe makini sana, mwambie uwe makini sana na maneno unayoyazungumza na unayoyasikia. Maana imani, sema imani, chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Sasa imani inaweza ikajengeka kwa kile unachokisikia, kiwe kizuri au kibaya. Tulisikia habari za janga la corona. Hofu ilikujaje? Kwa kusikia na kuona watu wengine wakifa mataifa mengine. Ilipokuja tu Tanzania, kila mtu hakutaka kukaa karibu na mtu. Kwa nini? Alishasikia. Kwa kusikia inategemea unasikia chema au kibaya kinachoweza kujenga maisha yako na kukuletea baraka au laana. Bwana asifiwe sana. Kuna watu of course akighadhibika hana neno jema. Bwana asifiwe sana. Maneno yanaweza yakawa si silaha za moto, lakini madhara yake yakawa zaidi ya silaha za moto kwenye maisha ya mwanadamu. So kuna watu wametishwa na maneno, wameumizwa na maneno, wamevunjwa moyo na maneno, wamekatishwa tamaa na maneno. Na kuna watu wengine wamepelekea kuumwa baada ya kutamkiwa maneno. Umekutana na mtu ambaye unampenda, unamwamini, akatamka maneno ambayo yanakufanya uende ukalale kitandani wiki mbili. Kila ukiyakumbuka unasikia homa.
Unasikia malaria. Kwa nini fulani amesema haya maneno? Kwa nini nimesikia haya maneno? Kuna habari ikija kwenye maisha yako, sio silaha za moto, lakini kakulaza kitandani. Bwana asifiwe sana.